So no, my parent did not give me money okhukhola recording of music. So hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. And you see, mimi by that time ndani nikholanga road shows. Nimefanya ma road show mingi za hizi companies, sitaki kuzitaja.
Yes.
Lakini nimefanya ma road show, nimewin so many awards kwa hizo ma road show. Kwenda competition ya music and all that. So tatizo ambalo lilikuwa kubwa initially ilikuwa okhunyola mang'ondo ya kufanya recording. Because producer ukiingia studio hivi, before aanze kupiga vinanda, anataka kwanza pesa.
Pesa.
Na sasa hapo kumbuka mimi ni mwanafunzi wa high school. Na sasa nafaa nikuwe na wimbo yenye ambayo naita ni yangu. Kho ndanyakhana sana. That is one of the biggest. But later after nimegrow, pia kuna kusukuma mziki. Kuna kusukuma mziki. Kuna kitu inaitwa promotion of music. Ni ngumu hata saa hizi kwa wasanii ambao wamemake. Hawa ambao unaona masuperstar wote. Hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana because now, yeah, at my level, I can manage khunyola mang'ondo kurekodi olwimbo lwanje. I manage to get pesa ya kwenda kushoot. But now marketing iko diversified. You see, you need to work right now like with content creators, abantu bali ku TikTok and wapi wapi, Instagram, nani, media. Unanipata? That's why huwa tunashukuru sana abandu bola babukha, bavuka.
Kabisa.
Mukholanga ngano, nimukhubolela bukha.
Bukha.
Shizo nyakhula mu studio saino bukha.
Yes.
Are you getting that?
Yes,
because now this like part of marketing. Yeah, exactly.
Wow.
So those challenges, kuna hizo technical challenges ambazo ziko. Lakini we will always know how to go about them.
That's very true.
Omwami nasangaye.
Omwami nasa.